Na mambo si haba, na karibu katika meza yetu ya michezo, nami ni host wako Amare na kupeleka huko Catalunya, kunako Barcelona, na mengi yalizungumzwa wakati wa Lionel Lapuga Messi ambaye alikuwa na nafasi kubwa ya kuonekana kuwa ni tegemezi katika klabu ya Barcelona. Lakini mbali na hivyo, kuna kinda aliyekuwa akifahamika kwa jina Ansu Fati alionekana kuwa pengine angeweza kuwa mrithi wa Lionel Lapuga Messi pale Nou Camp, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kutoka London nchini Uingereza, nyota wa La Masia Ansu Fati aliyerithi jezi namba 10 iliyokuwa ikivaliwa na mchezaji bora wa dunia Lionel Messi amepoteza mvuto huko Catalunya na sasa ametua kwa mkopo Brighton ya ligi kuu ya England. Kwa miezi 12 Ansu alionekana kuwa tayari kurithi jezi ya Messi. Alianza kucheza kwa mara ya kwanza Septemba 2019 na akakiwasha kweli kweli kwenye La Liga kwenye La Liga kwa karibu mwaka mzima. Alivunja rekodi nyingi, alifunga kwa kiwango bora kuliko Messi. Alipokuwa na umri kama wake, alicheza soka la kiwango cha juu. Huyu ndiye nyota mpya wa Barcelona ambaye alikuwa akitazama, mtu ambaye Barca wangeweza kumtegemea kwa miaka mingi ijayo. Au ndivyo ilionekana, lakini kwa bahati mbaya akaandamwa na majeraha. Alikumbwa na majeraha ya goti na alipata matatizo ya misuli miaka 4 baada ya kucheza mechi yake ya kwanza. Fati sasa ameonyeshwa mlango wa kutokea kwa mkopo na Barcelona, lakini ni jinsi gani yote yalikwenda vibaya. Lakini mwanaspoti wangu wa Amare anatuletea maisha ya Fati, ikiangalia jinsi mchezaji aliyewahi kutajwa kuwa mchezaji bora zaidi duniani sasa anatafuta pahali pengine kwa ajili ya kusimama tena mbali na Catalunya. Julai 24 mwaka 2014, 19 kumradhi, kwenye mstari wa nukta, Fati alikuwa sehemu muhimu ya timu ya vijana ya Barca kwa muda mrefu 2018-19, na mpango ulikuwa kwamba kijana huyo acheze msimu ujao wa Barca B katika daraja la pili la Hispania kabla ya kupandishwa kwenda kikosi cha kwanza msimu uliofuata. Lakini ilipobainika kuwa Barca, yani Barcelona, ilihitaji huduma yake mbele, basi alisainishwa kwa haraka mkataba wake wa kwanza kama mchezaji wa kulipwa, hivyo alianza kupanda kwa kasi. 2019 Agosti 25 alivunja rekodi kwa mara ya kwanza. Barcelona ilihitaji kuimarishwa mwanzoni mwa msimu wa 19-20 na Fati lilikuwa jibu sahihi zaidi katika safu ya akademia, huku Luis Suarez na Messi wote wakiwa wamejeruhiwa. Barcelona ilimgeukia kinda huyo aliyekuwa na umri wa miaka 16 pekee na alikuwa akitokea bench. Dhidi ya Real Betis uwanja wa Camp Nou, Fati aliingia kwenye mchezo dakika ya 78 na kuisaidia timu hiyo kuibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Antoine Griezmann akiwa na miaka 16 na siku ya 298. Fati alikuwa mchezaji wa pili mwenye umri mdogo zaidi kucheza La Liga katika historia ya klabu hiyo. Agosti 31 mpaka Agosti 31, 2019. Kwenye orodha ya wafungaji wiki moja baadaye dhidi ya Osasuna, Fati alipata bao kwa mara ya kwanza akipokea cross ya Carles Perez na kutumbukiza mpira wavuni. Umaliziaji wake mzuri haukutosha kuisaidia Barca kushinda, kwani walitoka sare ya bao 2-2, lakini ilimfanya kuwa mfungaji wa bao mdogo zaidi katika historia ya klabu hiyo. Septemba 14, 2019, mwanzo wa mwaka wa kukumbukwa, kinda huyo alifanya vya kutosha katika wiki zilizofuata kuthibitisha alistahili nafasi kikosi cha kwanza, na Fati alianza kucheza dhidi ya Valencia huku Suarez akianzia bench. Alikuwa sehemu ya washambuliaji watatu wa mbele wa Barcelona. Ilikuwa ni utendaji wa ndoto kutoka kwa kijana mwenye umri wa miaka 16. Wakati huo ndani ya dakika 7 alikuwa amefunga na kutoa pasi na kumfanya kuwa mchezaji bora wa mchezo huo, wakiibuka na ushindi wa mabao 5-2. Assist yake hasa ilikuwa kivutio. Wenga huyo aliwapita mabeki wawili upande wa kushoto kabla ya kurudisha mpira kwa Frenkie de Jong.
Desemba 10, 2019, mvunja rekodi wa ligi ya mabingwa Barca walichukua uongozi wa mapema dhidi ya Inter katika ligi ya mabingwa mapema Desemba 2019. Romelu Lukaku hata hivyo alisawazisha kabla ya mapumziko, kumaanisha Barcelona ilihitaji bao lingine ili kupata ushindi muhimu ugenini huko San Siro. Fati alitokea bench na kufanya maajabu yake akipiga shuti la chini chini kwenye kona ya chini kutoka ukingo wa goli. Lilikuwa bao la kukumbukwa na lilomfanya kuwa mfungaji wa bao mdogo zaidi katika historia ya ligi ya mabingwa, rekodi inayoshikiliwa hadi sasa. Septemba 3, 2020, mechi ya kimataifa. Baada ya Fati kuwa kwenye kiwango bora, alipata shavu la kuitwa timu ya taifa ya Hispania. Septemba 6, 2020, mambo ya jipa Hispania. Luis Enrique alimpa kinda huyo wa miaka 17 mchezo wake wa kwanza wa kimataifa dhidi ya Ukraine na alifunga moja mabao bora zaidi maishani mwake hadi sasa, akitumia mguu wake wa kulia wenye nguvu na kuachia mkwaju kutoka nje ya eneo la hatari. Oktoba 24, 2020, historia ya El Clasico. Mchezo wa El Clasico uliofanyika Oktoba 20, 2020 haukuwa wa kukumbukwa kwa Barcelona. Klabu hiyo ya Catalunya ilichapwa na Madrid mabao 3-1 kwenye uwanja wa Nou Camp. Lakini Fati alionyesha ubora wake. Winga huyo alijipenyeza ndani ya eneo la goli na kumalizia cross iliyochongwa vizuri na Jordi Alba na kusawazisha na kumfanya kuwa mfungaji wa pili mwenye umri mdogo katika historia ya mechi hiyo. Novemba 9, 2020 alifanyiwa upasuaji. Hapa ndipo majanga yalipoanza kumwandama winga huyo. Alikuwa amekumbwa na majeraha ya goti, hivyo jopo la madaktari wa Barcelona liliamua afanyie upasuaji ambao ulimweka nje ya uwanja zaidi ya wiki 6. Januari 2021 tarehe 4, awamu nyingine ya upasuaji. Miezi miwili baadaye, goti lilionyesha dalili chache za kupona na mshono ulishindwa kusaidia majeraha yake kupona. Kwa hiyo Fati alifanyiwa upasuaji mwingine ulioelezewa na klabu kama matibabu ya kibiolojia na kuzaliwa upya. Machi 2021, upasuaji wa tatu. Upasuaji wa tatu hiyo ilikuwa ni Machi 2021. Maumivu ya goti yaliendelea na mara tu ya mshono wa Fati uliposhindwa kupona vizuri kwa mara ya pili, akachagua kufanyiwa upasuaji wa tatu. Hilo alikufaulu, aliendelea kupata maumivu na uvimbe katika goti lake la kushoto. Baadaye aliachana na daktari ambaye alikuwa amekamilisha upasuaji wa tatu wa kwanza, akajitenga hadi mwisho wa msimu wa mwaka 2020 2021 na kutafuta njia nyingine ya matibabu yake. Mei 2021, suluhisho. Mwisho wa msimu wa 2021, Fati hatimaye alikubali ushauri wa wale walio karibu naye. Meniscus, kipande chenye umbo la C ambacho hufanya kama mto kati ya shinbone, yani tibia, na paja femur, ilikuwa bado haijajiunganisha ipasavyo na hakuwa na chaguo ila kuondoa nyuzi. Ilikuwa ni utaratibu wa kawaida, lakini ambao ulionekana kuwa unaweza kusababisha matatizo ya muda mrefu. Fati angelazimika kutunza vyema goti lililoathiriwa na misuli inayozunguka ili kuepuka kuumia zaidi. Hata hivyo, upasuaji huo ulikuwa wa 4 katika miezi 6 pekee. Septemba 2021 alirithi jezi ya Messi. Pamoja na hayo yote, Fati bado alikuwa akiungwa mkono na club, na baada ya jezi namba 10 kuachwa wazi wakati Messi alipolazimika kuondoka kwenda Paris Saint-Germain msimu wa joto mwaka 2021, Barca walimpa kinda huyo jezi hiyo. Mkataba mpya wa muda mrefu alipewa Oktoba 20, 2021. Walithibitisha tena imani yao kwa mchezaji huyo kwa kumpa Fati nyongeza ya mkataba mkubwa na kumfungia hadi 2027. Novemba 1, 2021, maumivu yalizidi na zaidi, maumivu zaidi ya jeraha. Kiwango cha Fati kilionekana kuanza kupungua, ingawa mshambuliaji huyo alifunga mara mbili katika mechi 6 kabla ya kupata jeraha lingine. Wakati huu lilikuwa ni jambo au tatizo kubwa la misuli katika paja lake la kushoto, aina ya suala ambalo madaktari walihofia wakati sehemu ya meniscus yake ilitolewa miezi michache hapo awali. Basi mwisho kabisa, twende Machi 28, 2023, hivi karibuni tu. Je, huu ni mwisho wake?
Kila kitu kilikuwa sawa kwa Fati Machi 2023 chini ya Xavi Hernandez. Winga huyo alikuwa akipewa nafasi, lakini kadiri ambavyo muda ulikuwa ukisogea mambo yaligeuka, huku kwa sasa kocha huyo akionekana kuanza kuwa na imani zaidi na Lamine Yamal mwenye umri pia wa miaka 16 na ndiye anayetazamwa kwenye kikosi hicho kama Messi ajaye kutokana na kile anachokifanya uwanjani. Na mwisho kabisa tukubali kusema kwamba sasa Ansu Fati ni mali ya Brighton and Hove Albion ya English Premier League. Asante sana kwa kuwa pamoja nami. Hii ni Amare Media na karibu sana wakati mwingine.